Kutusumbua na ukabila? Si sisi ni Wakenya? Wangapi wanasema sisi ni Wakenya? Si ndio? Hawa watu niliwaeleza, hawa majamaa wanajaribu kushindana na mimi, hawajui vile mashule inajengwa, hawajui vile barabara inajengwa, hawajui vile affordable housing inajengwa, hawajui vile soko inajengwa. Hawa jamaa hawana ajenda, hawa jamaa hawana sera, hawa jamaa hawana mpango, hawa jamaa hawana maono. Ni kweli ama si kweli? Kama wangekuwa na maono wangetueleza, lakini kwa sababu hawana maono, kazi yao ni kusema ati wanataka ati mambo ya William Ruto. Mimi nataka niwaambie William Ruto ni mtu bwana, si sera, si mpango, si agenda, si plan ama namna gani? Nyinyi tunaelewana? Hao watu wanashindana na mtu. Kenya sio maneno ya watu. And I am telling them, simple minds like you guys discuss individuals like William Ruto. Serious minds like us discuss ideas and agendas and a program to transform the nation. That is the difference. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya wale jamaa na sisi. Wale jamaa mpango hawana, maono hawana, sera hawana, mpango hawana, ajenda, hata akili. Sasa hiyo maneno, tuko pamoja. Niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametueleza ni nini wanataka kufanyia Kenya? Sasa kazi yao ni kusema sisi wa kabila hii, sisi wa kabila hii, sisi wa kabila hii. Sisi tunawaambia mnatuchosha na ukabila, sisi ni wa Kenya bwana. Ama namna gani? Wacheni hizo zenu, mtuambie sera, ama namna gani? Na hawa jamaa unajua wamekubali. We must give it to them. Wamekubali hawana sera, wamekubali hawana agenda, wamekubali hawana maono. Ati ile kitu wako nayo, wako na shida na William Ruto. Mimi nataka niwaambie, kama mko na shida na William Ruto, mimi na nyinyi tutasotiana mahali ingine. Hawa wananchi wa Kenya wanataka kujua mambo yao, wanataka kujua barabara, wanataka kujua stima, wanataka kujua maji, wanataka mpango, wanataka sera, wanataka mtaratara, wanataka kujua Kenya itabadilika namna gani. Kawangware hoye! Kawangware hoye! Mimi nawauliza, mimi nimesema natengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na ndio tulikubaliana na sisi watu wa UDA na ndugu zetu wa ODM, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Kawangware mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane hapo kwa broad based, tutengeneze serikali ya Wakenya wote, serikali bila ubaguzi, serikali bila ukabila, serikali bila ubaguzi, serikali bila chuki, serikali bila migawanyiko. Wangapi wanasema tuungane pamoja jameni, tutengeneze serikali ya Kenya? Wakenya hoye! Kawangware hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kawangware tusiendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale jamaa bila akili, wale jamaa bila sera, wale jamaa bila mpango, chuma chao kimotoni. Tutawamalizia asubuhi na mapema, kwa sababu Kenya inataka mpango. Sababu hiyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi niliwaeleza tutajenga talanta, mjaona. Niliwaeleza ya kwamba tutajenga talanta, mmeiona ama hamjaiona? Sasa leo tumetangaza ujenzi wa airport mpya leo, na hiyo airport itaanza kujengwa kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu, ndio tuwe na international airport mpya hapa Nairobi, ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dunia hii, mimi nataka niseme asante sana. Mimi nawahakikishia watu wa Nairobi, hii Singapore tunaenda, tunaanza na Nairobi. Muko.
Kimoja. Wangapi wanasema tuungane jameni Nairobi? Wacha nimuite gavana wetu, Gavana Johnson Sakaja atusalimie.
Haya, Kawangware, wapi mbwekse ya rais? Wapi mbwekse ya rais? Kawangware! Rais Ruto! Mama Beatrice Elachi! Your Excellency, nakushukuru sana kwa sababu tangu ugatuzi uanze, tangu Kenya ianze, hakuna rais ambaye ameshikilia Nairobi kama Rais William Ruto. Wapi makofi ya rais wetu William Ruto? Na rais, vile tumesema, unavyozidi kuongeza madarasa, mimi naongeza chakula ya watoto wetu. Kila siku watoto wetu wakule na shilingi 5, kila siku shilingi 5, shilingi 5 kwa mashule zote. Your Excellency, juzi hapa tumefanya public participation, tukauliza wananchi, serikali ya Nairobi na serikali kuu ishirikiane ama isishirikiane? Mimi niko na bilioni 40, rais ameniongezea ingine 80. Si ningekuwa mjinga nikikataa pesa zaidi? Wangapi mnakubalia tushirikiane na rais wetu? Tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Si tubaki pamoja na rais? Si tushikane na rais wetu? Na mimi nawaambia hapa, watu wa Nairobi wanataka sio itengenezwe, wanataka maji ikuje, imefika hapa kutoka kwa barabara, wanataka watoto wao wapate chakula, wanataka madawa kwa hospitali. Hiyo ndio sababu tunashirikiana na tutaendelea kushirikiana na rais wetu, kwa sababu Rais Ruto ni two term. Mungu awabariki, tunawapenda sana na Walombo tu.
Kawangware! Kawangware! Rais, tembea Nairobi, tembea Nairobi. Hao watu wanakupenda na wamekubali tusafiri pamoja. Hizi kazi ambayo unafanya watu wengine wanafikiria ni mchezo. Hapa mbele register itatoka, kila mtu ataonyesha kazi yake. Utasimama pale Talanta, usome kila pahali. Nairobi, wapi tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Acha nimuite Beatrice Elachi, mbunge wetu wa Dagoretti North.
Haya, wanadago, wanadago, Dago, muko poa? Mumemwona Mheshimiwa Rais, tunatembea safari na yeye. Haya, nipatie tutam ya Mheshimiwa Rais, tutam, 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 tutam. Hapo hapo ndio tuko Mheshimiwa Rais, mahali baba ali.
Nairobi oye! Nairobi oye! Nashukuru, tunashukuru President, tuko pamoja. Wapi ya za President? Wapi two term? Two term. Na ODM oye! ODM oye! UDA oye! Tuko pamoja. 2027 Nairobi County, tuko hapo ndani. Mungu awabariki.
Ah! Ah! His Excellency the President, I want to tell you that today we had a parliamentary group meeting of ODM. Tumesikizana, we have debated and we have agreed that we are coming in full. Fungua mlango! Wewe fungua mlango! Wewe fungua mlango kwa ODM! ODM! Tumekuja full. Thank you very much. Thank you very much.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Karauri, mbunge wetu wa Kawangware.
Yes. Kawangware oye! Kawangware oye! Nairobi oye! Sasa Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Nairobi tunashukuru sana kwa safari ya Singapore. Nairobi lazima iongoze ikiwa mbele. Na hawa vijana wote wa Nairobi, hawa warembo wote wa Nairobi wanataka maendeleo ianzie hapa hapa Nairobi. Mimi peke yangu ndio mbunge amechaguliwa independent hapa Nairobi mzima, na nimesema tutaungana tubadilishe Nairobi pamoja. Mbarikiwe sana.
Kawangware oye! Kawangware hamjambo! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutembea hapa mara ya pili. Tunasema ni asanti kwa sababu ya kutujengea hizi classrooms. Mheshimiwa Rais, hapa Dagoretti mimi ndio mwenyekiti wa chama cha